Ni aje mtazamaji wa Big Talent TZ, ni kukaribisha sana kwa mara nyingine katika channel yako hii ambayo inakupa maelekezo mbalimbali ya application, website pamoja na kufahamu new technology pamoja na kuelewa mambo tofauti tofauti yanayohusiana na masuala ya YouTube. Kwa siku ya leo nataka nikupitishe katika upande wa kufahamu vitu ambavyo vimeendelea kuwepo katika mazingira yetu kila siku, lakini tusifahamu hiki kitu kilikuwa kina maana gani. Yaani kimaanisha katika zile kampuni ambazo zimekuwa zikitumika kwa muda mrefu mpaka maneno yake au majina yake yakawa yameingizwa katika lugha ya Kiswahili. Mfano wa hizo kampuni ni kampuni ya Bukta. Tulio wengi tumezoea kwamba Bukta ni short pants, yani nguo fupi ambayo inavaliwa ndani au inavaliwa nje. Lakini Bukta ni kampuni ya Kiingereza ambayo inajihusisha na uzalishaji wa mavazi ya michezo, yani sportswear. Ilianzishwa mwaka 1879 na wanafamilia wa Kiingereza na ilitambulika kwa kuzalisha bidhaa zake kwa wanamichezo wa mpira wa miguu pamoja na michezo ya rugby kwenye timu nyingi sana nchini United Kingdom, na pia kutufikia sisi na kufanya kama mavazi ya kawaida kwa muda wa miaka mingi. Nyingine ni Michelin au Michelin Group ambayo ilijizolea umaarufu kwa kipindi kirefu katika nchi yetu ya Tanzania kutokana na logo yake ya nembo ya kampuni ambayo ikionyesha sanamu lile ambalo lilikuwa limejikunja kunja na kufanya watu wengi kulitumia katika mambo yao ya kuchambana. Hii ni Engineering Material Company ambayo inajihusisha na vipuli vya magari pamoja na vitu vyote ambavyo vinahusu masuala ya engineering. Ina takriban zaidi ya miaka 150 katika upande huo wa material ya engineering. Kampuni nyingine ambayo imejizolea umaarufu mkubwa nchini Tanzania na kufanya jina lake kutumika kama Kiswahili ni Blue Band. Blue Band sio product ambayo ipo ndani ya kopo lake. Blue Band ni jina la kampuni. Kilichomo ndani ya kopo kinaitwa margarine au butter, yani siagi. Na pia wanazalisha bidhaa zingine kama cheese, spread and vegetable fat spread, yani mikate. Kampuni hii imeanzishwa mwaka 1924. Ilianzishwa huko nchini Ujerumani na mwanzilishi ni Mdutch brand developer ambaye anatambulika kama Van de Berg na kuenea dunia nzima ikiwemo nchi yetu ya Tanzania na kujizolea umaarufu kwa bidhaa yake hiyo ya siagi. Kampuni nyingine ambayo imejizolea umaarufu nchini Tanzania na kutambulika kama jina ambalo linabeba vituo vyote vya mafuta ni Shell. Shell ikiwa na maana ya gamba la kaa. Hata wao pia katika nembo yao wameweka hiyo hiyo gamba la kaa. Katika nchi yetu ya Tanzania kila kituo cha mafuta kimezoeleka kuitwa Shell, lakini Shell ni jina la kampuni ambayo ni US Oil Company ambayo imechukua nafasi kubwa katika nchi yetu ya Tanzania na kufanya kila kituo cha mafuta kuitwa kwa jina la Shell. Lakini kituo cha mafuta kinaitwa petrol station au gas station. Kampuni nyingine ambayo ilijizolea umaarufu nchini Tanzania na jina lake kutumika kama Kiswahili ni kampuni ya Honda, ambayo nchini Tanzania ilikuwa kila pikipiki unaiita Honda. Hii ni kampuni ambayo inaitwa Honda Motor Company au Automobile Motorcycle and Battery Powered Equipment. Ni kampuni ya Kijapani ambayo makao makuu yake ni Minato, Tokyo, ambayo mwanzilishi wake ni Hamamatsu. Ilianzishwa mwaka 1946 na baadaye kushirikiana na mfanyabiashara mwenzake katika mwaka 1948 alitambulika kwa jina Soichiro Honda. Kampuni ya Honda pia huzalisha magari. Kampuni nyingine ambayo imejizolea umaarufu nchini kwetu Tanzania ni kampuni ya Timberland ambayo product zake zilikuwa ni mavazi pamoja na viatu. Kilichoupa umaarufu kampuni hii nchini Tanzania ni kutokana na vazi lake la suruali ambalo lilikuwa lina sifa ya kuwa na mifuko mingi nyuma, mbele, pembeni, kulia na kushoto. Ni baadhi ya kampuni ambazo zimenijia kichwani kwa haraka na nikaamua kuzifanyia uchunguzi. Kama unafahamu nyingine yoyote, basi unaweza ukadondosha katika comment ili kila mtu aweze kuiona. Hii ni Big Talent TZ, endelea kufuatilia Big Talent kwa kupata videos nyingi kama hizi za maelekezo mbalimbali na kufahamu vitu tofauti tofauti. Ni kwake kwa sasa, naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu White ukipenda. Tukutane baadaye. Ciao.